Na mimi naitwa Nico Makasi all the way kutokea Mbeya, na kama unavyojua kuna swala la BSS 2020, na siku ya leo tutapiga stori na majaji, tutapiga stori na wahusika wote ambao wapo kwenye crew nzima ya BSS 2020. Lakini pia kama utakuwa ulikuwa hujui, tukipata nafasi tutapiga stori na Mesha Amazing ambaye pia mwaka jana, I mean mwaka huu kulikuwa kuna kashikashi za hapa na pale, lakini pia hatujapata matokeo mazuri sana, na kizuri wameanza na nyumbani. Hatujui Mesha amelipwa au inakuwaje kwaje. Mimi nakutoa hapa, tunaelekea hivi ndani na kama nilivyokuambia tutapiga story na wale washiriki, bila kusahau pia majaji. Nyuma ya kamera naitwa King Zedi, naitwa Nico Makasi na hii ni Masanja TV. Kama unavyoona hivi watu wanachukua zao namba pale, na inawezekana hatujui, labda na mwaka huu pia tutapata mshindi kutokea maeneo ya Mbeya, Tanzania. Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. Heshima yako kwanza.
Nashukuru sana bro. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Pole na kazi kwanza.
Asante. Bwana, mkoa wa Mbeya ni mkoa ambao mmeanza nao na ni mkoa ambao tunaamini labda kwa mafikirio ambayo mimi nayafikiria kichwani mwangu, sitaki niyaseme, unaweza kuzungumza wewe.
Mm.
Unajisikiaje kuja Mbeya tena once again, na unaizungumziaje Mbeya tu kwa vipaji kwanza?
Mm. Mbeya imekuwa kama nyumbani kwangu mimi. Mbeya imekuwa kama nyumbani kwangu mimi kwa sababu huku ni kwa wakwe. Kwa hiyo yeah, nakuja mara kwa mara. Vile vile kwenye BSS Mbeya ni sehemu ambayo imesha produce washindi wawili au watatu kama sijakosea. Kwa hiyo always Mbeya kuna kuwaga na vipaji vingi sana. Kwa hiyo nategemea kama kawaida vipaji vitakuwa vingi na sijui labda mshindi, kwa sababu hata season 10 mshindi si alitoka Mbeya. Kwa hiyo labda tunaweza tukapata mshindi mwingine kutoka Mbeya.
Okay.
Mm.
Unazungumziaje tu swala la, of course tumepiga story na Madam Rita, tumepiga story na wengine wahusika wengine kupitia cabinet yenu yote.
Yeah. Mm.
Unazungumziaje tu tukio ambalo lilitokea la swala la nyinyi pamoja na mshiriki wa kwanza? Kidogo tu unazungumziaje na watu unawaambiaje sasa hivi haswa kwa mkoa wa Mbeya?
Mshiriki wa kwanza.
Mshiriki huyu kutokea Mbeya ambaye ameshinda mwaka huu
Lile tukio ambalo lilitokea ni misinformation tu. Watanzania wengi hawaelewi mambo ya ndani. Huwezi kuendesha shughuli yoyote actually hapa Tanzania, lakini ukiendesha shughuli yoyote ya entertainment lazima upate kibali kutoka serikalini. Umeelewa? Huwezi tu kujiamulia kwamba eti mi leo naanzisha Miss, unajua tamasha la mamisi, au unataka kufanya tamasha fulani unaleta wasanii, au unataka kufanya shughuli kama Bongo Sausage. Lazima serikali upeleke makabrasha serikalini, wakishapitisha unapewa kibali. Hii nchi inaendeshwa na sheria. Ukiona BSS inafanyika mwaka huu, inamaanisha serikali ilishakagua kila kitu na mikataba yote ambayo ilifanyika nyuma, na wanahakikisha kwamba mlishatimiza kila kitu. Umeelewa? Na moja wapo ni zawadi. Umeona? Kwa hiyo pale watu walivyokuwa wanaona tunafanya season 10, inamaanisha tulikuwa hatuna deni hata moja huko nyuma.
Nyuma.
Bila hivyo serikali haiwezi kukupa kibali, kwa sababu kibali wanakupa kwa mwaka. Bwana, kibali hiki hapa fanya. Kwa hiyo kuna maneno, umenielewa? Hivi ni sisi tumeshazoea hivi vitu kwenye industry yetu, umeelewa? Kuna watu wamemvuta sikio, umeelewa, mpaka wakaenda kwenye wizara husika, lakini pale walivyosema kwamba jamani, hizi shutuma vipi? Ilikuwa rahisi kwetu sisi kwa sababu mshindi milioni 50 huwezi kumpa cash bro. Kwa hiyo mara nyingi ile zawadi wanakuwa wanawekewa kwenye akaunti. Ilikuwa rahisi sana wale washindi wa nyuma, bank deposit slips hizi hapa. Ndio maana mnaona mpaka kwenye wizara ilikuwa ina amani, mpaka hata kwenye uzinduzi wa msimu wa 11 tulikuwa blessed na presence ya Mheshimiwa Waziri Mwakyembe, kwa sababu walikuwa wameshaona kwamba jamani, kumbe yale yote yalikuwa sio, ni maneno tu ya watu, umeelewa?
Walikuwa sio.
Na ndio maana alikuja kwenye uzinduzi na tumepewa kibali cha kufanya tena shughuli ya BSS kwa season 11. Watu maneno yaishagi, wewe si unajua binadamu bwana, maneno yaishi, lakini tumeshaweka kila kitu sawa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, serikali wameona kwamba bwana, blessings zetu hizi hapa na kibali tumepata.
Shukrani sana.
Asante sana bro.